Kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi aliyeongea hapo kwa kufungua hafla hii na Shehe Mkuu Bashiri Mkuu, nadhani Bashiri Mkuu wa Ahmadiyya Muslim Jamaat ya Tanzania. Mimi nimesimama hapa kuongea haki za wanawake Tanzania. Nikisema haki za wanawake Tanzania ni kwamba nitaongelea kwenye maeneo yanayohusu kiserikali na jinsi mtazamo wa serikali yetu unavyoziona haki za mwanamke. Nitaomba ieleweke kwamba haigusi dini wala nini, lakini nitaongelea kwenye maeneo yale yanayohusu kiserikali na namna gani mwanamke aweze kupata hizo haki zake au kuna matatizo gani ambayo yanatokana na hizi haki za mwanamke. Kwa hiyo kama kutakuwa na lugha pengine itakayokuwa haikueleweka, naomba tusameheane, na naiongea hii haki ya mwanamke kitaalamu kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto na kimataifa tunavyoiona. Kama alivyoongea Vice Chancellor kwamba kulikuwa na mkutano Beijing uliokuwa umejumuisha masuala ya wanawake, ni kwamba matatizo ya wanawake sio kwa Tanzania tu kwenye upande wa haki, lakini ni swala ambalo linagusa dunia nzima. Ndio maana tukakutana kule Beijing ili kupeana mikakati ya kuweza kusaidiana. Kwa hiyo mkutano wa Beijing ni chimbuko la mikutano mingine mingi ambayo ilikwisha tangulia. Nafikiri ule mkutano wa Beijing ulikuwa ni kama watano katika mikakati ya kutafuta hizi haki za wanawake duniani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua msimamo thabiti kuhusu misingi ya kawaida juu ya usawa wa haki za binadamu. Katiba ya serikali pamoja na ile ya chama tawala zimeundwa kwa kuzingatia misingi ya haki chini ya sheria kwa kufuatana na kanuni na haki za binadamu. Mwanamke kama alivyo mwanadamu mwingine yeyote ana haki zake za kimsingi kabisa ambazo humlinda katika utendaji wake wa shughuli za kila siku. Haki hizo zimeorodheshwa katika vipengele mbalimbali vya sheria za kitaifa na zile za kimataifa ambazo nchi yetu imezikubali kimsingi kwamba zinaweza zikatumika. Sheria hizo zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Zipo zile za kiserikali, za kimila, za kidini na hukumu mbalimbali za kimahakama. Nitazitaja zile ambazo nimeziona ni za muhimu kuziongelea kwa hapa leo. Kwanza nitaanza na haki za mwanamke kumiliki mali. Mwanamke ana haki kumiliki mali kama ilivyo mwanamume. Lakini utakuta mali nyingi hasa zile zisizohamishika huandikwa jina la mume au mtoto wa kiume, hivyo kumfanya mama kutokuwa na miliki yoyote ya mali hizo, hasa kunapotokea matatizo ya madai au vifo. Mara nyingi wakati wa ndoa inayoendelea, mume na mke hawajishughulishi kujua hali ya baadaye ya ndoa yao kama kuvunjika au kufa, kwa sababu ya uelewano mzuri uliopo miongoni mwao. Ni kwamba bado mnaelewana mtu na mke wako, hamna wasiwasi wa kusema labda huyu akifa tatizo hili litatokea au lile halitatokea. Kwa hiyo kwa mwafaka ule mlio ndani mnasahau kabisa kwamba labda mimi nikifa kutatokea matatizo katika masuala ya mali. Lakini matatizo hutokea ndoa inapovunjika au kufa. Matatizo kama haya hutawaliwa kwa kutumia sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inathibitishwa kwamba ndoa haiwezi kudumu, huwa wanatoa talaka. Matatizo mengine kutokana na mirathi, hasa wanapofariki mume. Katika jamii za Kitanzania kuna aina tatu za sheria ambazo hutumika katika kurithi. Sheria hizo ni ile ya kiserikali ambayo inaongozwa na sheria ya urithi ya India ya mwaka 1865 na sheria ya Kiislamu. Sheria hii inaongozwa na Qur'an tukufu. Sheria ya kimila inayoongozwa na tamko la serikali la sheria za mila ya mwaka 1963, Local Customary Law Declaration. Wakati sheria ya kiserikali inaleta unafuu kwa mwanamke, matatizo yanajitokeza zaidi katika sheria za Kiislamu na ile ya kimila. Sheria ya kiserikali huwa kwa kawaida yenyewe inatamka rasmi kwamba mali ni mali ya mke na watoto wake anapofariki, lakini kwenye hizi sheria za kimila kuna swala la ndugu. Kaka wa marehemu anaweza akapewa urithi au mdogo wa marehemu kulingana na mila na desturi za kabila lile. Na sheria ya Kiislamu pia nayo ina migao yake ambayo mama ana nafasi yake ya mali, mtoto ana nafasi yake ya mali, labda na ndugu kama mama au baba nao wana nafasi yao katika mali ya yule aliyefariki. Kwa hiyo sheria hizi za kwa kiwango kikubwa humgandamiza mwanamke, hasa kama mume ndiye mwangalizi wa mali. Na mara nyingi mke anapofariki mali zenye zake hugawanywa kwa kufuata kanuni za sheria hizi ambazo zinamgandamiza na kumbagua mwanamke bila kujali mchango wake wakati wa ndoa ilipokuwa inaendelea. Ili kutatua matatizo haya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto, ambayo ndio inashughulikia masuala ya wanawake, mwaka 1991 iliorodhesha sheria 10 zinazomkandamiza mwanamke na kuwafanya wasipate haki sawa na wanaume katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, utaratibu wa kutunga, kudurusu na kutafsiri sheria umetawaliwa na wanaume na hivyo kusababisha ubaguzi wa kijinsia. Kikwazo kingine kinachozuia kuwepo na sheria zenye kuhalalisha usawa baina ya wanawake na wanaume ni hali iliyopo ya kutojua haki za kisheria. Watu wengi wake kwa waume hawajui haki za kisheria ambazo zinawalinda. Wanaegemea mno katika sheria za mila, utamaduni na desturi ambapo wapendelea mara nyingi wanaume. Zaidi ya hapo, watu wengi hasa wanawake hawana uwezo wa kupigania haki zao na wala hawana uwezo wa kukusanya nguvu za kuleta mabadiliko. Nitaongea pia swala la ukatili dhidi ya wanawake. Tamko la Umoja wa Mataifa na lile la Afrika kuhusu haki za binadamu zimeelezea ukatili dhidi ya wanawake kuwa ni ukiukaji wa haki za binadamu duniani kote. Ukatili dhidi ya wanawake ni pamoja na kitendo chochote cha kutotosheleza wajibu au mwenendo unaoweza kuleta madhara kimwili, kijinsia na kifikra, kwa njia ya udanganyifu, ya kutongoza na kutishia au namna nyingine kwa kumtisha, kumwadhibu au kumdhalilisha au kuendeleza kuwepo kwa mgawanyo wa majukumu wenye ubaguzi wa kijinsia au kumnyima heshima ya utu wake na hivyo kumpunguzia uwezo wake wa kiakili na kimwili. Kufuatana na mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya wanawake umetafsiriwa kama vipigo vikali, ubakaji na udhalilishaji wa watoto wa kike katika kaya. Ulipwaji wa mahari pia ni kitendo cha ukatili. Ubakaji wa mke unaofanywa katika ndoa, kutahiri wanawake na desturi nyingine zilizo na madhara kwa mwanamke. Ukatili kufanywa kwa wanawake na wanaume wasio wengi wenzi wao wa ndoa, pia ukatili unaohusiana na unyanyasaji. Upigaji wa wanawake walioolewa ni tukio la kawaida Tanzania. Utafiti uliofanyika mwaka 1990 ulionyesha kwamba 90% ya wanawake walioolewa wamewahi kupigwa au kufanyiwa ukatili wa namna moja au nyingine. Hata hivyo, ni matukio machache sana yanapelekwa polisi na hata kufikia mahakamani. Ni wanaume wachache wanaoshtakiwa kwa vile wanawake hufuta mashtaka kwa kuogopa aibu na jamii kuchukulia tatizo hili kama la kawaida. Kwa hiyo mwanamke akibakwa, badala ya kutoa taarifa inakuwa ni tendo la aibu, kwa hiyo ananyamaza. Kwa hiyo inaonekana kwamba vitendo vya ukatili vya namna hii havipo, lakini Ni kwamba vipo vinafichwa na jamii. Ukatili dhidi ya wanawake unaendelezwa na sheria, mila na desturi, kwa vile mfumo wa sheria Tanzania unaruhusu kutumika kwa pamoja sheria zilizotungwa na bunge na zile za kimila. Sheria za kimila zimewekwa na wanaume ambao huona wanawake kama viumbe wanyonge na wanaume huwanyanyasa kwa kukiuka haki za binadamu. Hata kipato cha jasho lao pia kinathibitiwa. Urekebishaji wa kanuni za mirathi, ndoa za watoto na za jinai ili kulinda haki, utu na uhuru wa mwanamke umechukua muda mrefu. Mpaka leo bado bunge halijapitisha sheria kufuta mapendekezo yaliyotolewa na Tume Sheria wakati kazi yake ilipoanza mwaka 1986. Kwa hiyo utaona ni kama miaka 10 iliyopita ambapo sheria hizi zingine zilitakiwa au zibadilike au ziweje, lakini mpaka dakika hii ni kipindi kama cha miaka 10 bado sheria zile hazijabadilika. Ili kutatua tatizo hili, serikali imeajiri polisi wanawake wengi ili kutoa mafunzo maalum ili kuwawezesha kushughulikia kesi za vipigo na ubakaji, na mahakama zitoe adhabu kali kwa makosa kama hayo. Pia elimu ya sheria kwa jamii nzima ni muhimu ili kuondokana na tabia na fikra potofu juu ya mwanamke na kwamba wanawake ni watu wa kutendewa maovu yote ya kikatili dhidi yao. Nitaongea pia hapa kuhusu haki za mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike ndiye mama wa kesho. Malezi ya watoto kijinsia ambayo yanatokana na mila na desturi kwa kiasi kikubwa ndiyo yanayomkandamiza mara nyingi kuleta madhara kwa mtoto wa kike. Watoto wa kike wanafanyishwa kazi nyingi kuliko watoto wa kiume. Wananyimwa haki za urithi wa mali za baba zao, na hata wakiolewa pengine hata yale mahari hayaoni yalikoenda. Wasichana wanakabiliwa na tatizo la kuolewa katika umri mdogo kwa kulipiwa mahari. Kwa hiyo wanakuwa ni kama ni kitega uchumi. Kutokana na sheria, taratibu na kanuni za ukandamizaji na kukosekana kwa sheria za kuwalinda watoto wa kike au kushindwa kusimamia sheria pamoja na hali duni ya uchumi na umaskini na kukiukwa kwa maadili na kupuuzwa kwa mila na desturi nzuri hufanya msichana kuathirika zaidi na vitendo vya unyanyasaji. Vitendo hivyo ni pamoja na kudhalilishwa kijinsia, kubakwa, kunajisiwa, kulawitiwa, ukware, kuolewa katika umri mdogo, kupata mimba katika umri mdogo, tohara kwa wanawake, ukahaba, biashara za madawa ya kulevya na kufanyishwa kazi kwa nguvu bila ridhaa yao. Utamaduni, mila na desturi na hisia potofu zenye kuendeleza fikra za mgawanyo mbaya wa rasilimali kati ya mwanamke na wanaume umechangia kiasi kikubwa kwa wasichana kuwa na elimu duni na nafasi finyu katika mafunzo ya elimu ya juu. Kuachishwa na kukatishwa masomo kwa wasichana katika shule za msingi kutokana na mimba na kuolewa mapema kumesababisha idadi ndogo ya wasichana katika shule za sekondari, ufundi maalum na vyuo vya mafunzo. Na mitaala, makala za kufundishia vitabu, fikra za walimu na njia za kuwafundishia zinaendelea za fikra kongwe kuhusu majukumu ya wanawake na wanaume. Hali hii inawafanya wasichana wengi kushindwa kuingia kwenye kazi zinazofikiriwa kuwa ni za wanaume tu katika nyanza za sayansi na teknolojia. Ili kuondokana na tatizo hili, wazazi waelimishwe juu ya haki za watoto na kwamba ni kinyume na sheria ya kuwaoza wasichana wa umri ulio chini ya miaka 14. Mihadhara, semina mbalimbali zitumike kuelezea umuhimu wa mtoto na ni nini kifanyike ili kulinda, kuendeleza na kuboresha maslahi ya mtoto wa hapa Tanzania. Mwisho ninahitimisha. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi 1996, ujumbe wa mwaka huu ulikuwa ni nani kama mama? Na ujumbe wa wasichana ujumbe wa siku ya mtoto wa Afrika ulikuwa ni mtoto msichana. Hivi vyote vinaonyesha jinsi ambavyo serikali yetu inavyotoa kipaumbele kwenye masuala ya wanawake. Mpango wa utekelezaji hadi mwaka 2000 na kuendelea unazingatia maeneo ya kipaumbele yafuatayo: haki za wanawake, ushirikishwaji wa wanawake katika maamuzi, uwezo wa kiuchumi wa wanawake, uhakika wa uchakula, takwimu za kijinsia na uingizaji wa masuala ya kijinsia katika mipango, mtoto wa kike, masuala ya mazingira na mila na desturi potofu zinazomkandamiza mwanamke.
Msichana ni wa leo ni mwanamke wa kesho. Kwa hiyo anahitaji kulelewa na kukua katika mazingira na hali ambayo itamwezesha kuwa hodari, mbunifu, kushiriki kikamilifu katika maisha ya kijamii, kiuchumi na kisiasa katika nchi. Matatizo ya umaskini, ugonjwa, ujinga na mila na desturi potofu kwa pamoja vinaathiri maendeleo ya mtoto wa kike katika Tanzania. Lakini ni nani wa kubadili mila na desturi potofu? Nadhani ni sisi wenyewe wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, naomba niwasilishe hoja. Asante sana.